Ambapo waliweza kupata fursa na kuondolewa na Botswana kwenye mtandaji ambao ulipigwa pale Gaborone. Tukatoka hapa nyumbani tukahisi kuwa huenda tukatoboa pale Gaborone. Hapa Kenya tulipiga Cameroon kwa njia ya penalti. Nini kilifanyika pale? Tulitupa penalti tena.
Ni bahati mbaya. Angalia hapa Kenya, ugani Nyayo, tulikuwa tushinde tu, dakika ya mwisho penalti kadakwa. Tukaenda kule ugenini tukiwa bado guu moja ndani, Botswana walikuwa maguu yote mawili yashaingia, sababu kupata pointi hapa nyumbani Kenya iliwasaidia sana. Pia kufika kule penalti katukataa, labda tungeshinda, ni bahati mbaya tu ilitokea.
So nini kifanya? Manake Solana ameweza kuzungumzia na kuhusiana na wachezaji kuja kwa pamoja na ku maintain squad. Unahisi ni kwamba Beldine Odemba maintain the same same squad?
Itabidi aanze na ile iliyopiga Cameroon. Angalia alibadilisha yenye ilipiga na Cameroon tofauti na yenye ilipiga dhidi ya Botswana. Lakini ni mfumo wa kochi, sisi si makocha tu, ila tunamshauri afanye hivyo, atumie kama ni mfumo mmoja, atumie mfumo mmoja. Siku ya hii mechi hawa mkondo wa pili anabadilisha.
Ndugu yangu, unahisi ni nini kilifanyika? Cameroon tunawapiga. Angola ndio hiyo, ukiangalia Botswana, samahani, licha kuwa alishiriki kwenye mashindano ya kombe la bara Afrika mwaka uliopita na kuondolewa, I think ilikuwa ni Morocco.
Nafikiri ukiangalia vizuri sana Harambee Starlets, unapoangalia mechi za hivi karibuni, ni kitambo sana wamefunga bao kutoka kwa ile open play. Tumekuwa tukifunga labda hizi mpira mifu kwa maana ya fouls, ama unapata kwamba labda tunapiga penalty ndio tunafunga bao. Kwa hiyo ni jambo ambalo Beldine Odemba anafaa kulifanyia kazi, manake wengi walizungumza sana mchuano huo wa Botswana, kuachwa nje kwa wachezaji, SC Akida kuachwa nje baadhi ya wachezaji ambao wana ile tajriba kwenye timu ya taifa, wachezaji ambao wanacheza mechi za klabu bingwa kwa wanawake kule bara Ulaya.
Especially mechi ya nyumbani Gaborone.
Sasa wengi walikuwa wanauliza mbona kaachwa nje? Maanake unapoangalia tulicheza vizuri, lakini pale kwa final thirds, kwa mpira za kumalizia inakuwa ni ngumu sana, ilikuwa ngumu sana kwa timu ya taifa ya Harambee Starlets. Kwa hiyo mimi nafikiri bado kuna kazi ya kuangalia kikosi haswa cha timu ya taifa Harambee Starlets, na vile vile maandalizi kama vile ambavyo nimesema, sisi tunajiandaa dakika za mwisho, ndo tofauti yetu na wale ambao tunashindana nao. Kwa hiyo ni jambo la kuangazia hilo na kuhakikisha kwamba labda kama tume maintain hiyo squad ambayo ilikuwa imecheza labda mechi ya hapo awali, iwapo utafanya mabadiliko hiyo ni kidogo sana, maanake wale wachezaji kuwaweka pamoja kwa muda mrefu pia watakupea matokeo.
Safi kabisa. Kumbuka mtazamaji, leo tunaangazia matukio ya spoti ambayo yameweza kufanyika mwaka 2023 na tunakuza.